Hii nini ya mambo ya petition imekuja 2024, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 7. Nika apply na Mungu akanionekania. So unajua sasa niko life sentence. Niliposikiliza jaji mmoja ako Nyeri akatoa judgment na akasema kwamba nimeangalia hii nini yako, so nimekutoa katika hukumu ya maisha na nimekufunga 40 years. Si ati 2 years, 40 years.
Ianzie penye amekufungia ama huko kwenye ulishikiwa?
Sasa ianzie penye nilishikiwa. Sasa kuna kitu inaitwa remission. Unapo kutolewa hukumu kama hizo, kuna miaka ambayo inafaa kupunguzwa. So 40 years inakuja 26 years. Na mimi nimekaa 27.
So hata huku ulikuwa na deni. Walikuwa na deni yako.
Sasa hata walikuwa na deni yangu na nilipokuwa gerezani ilikuwa 2003. Ilikuwa Kamiti. Ilikuwa nyumba namba seli namba 32 cheap lock. Kuna wakati nilikuwa nimelala na ilikuwa mwendo wa saa 6 hivi, nikaona mwangaza mwingi sana kwa nyumba, mlango ikafunguka hivi na nikaona mtu ameingia, ni mwanamke na amejifunga nini ya white, akakuja mpaka mahali niko kwa dirisha hapo hivi akasimama na anakanyaka tu watu juu hivi, unajua wamelala. Akaniangalia hivi, nimelala kwa kona pande hii, na akanifanya hivi, kaenda akanishika mkono hivi na akaonyesha mkono hivi, mlango imefunguka. Si tukatoka akiwa amenishikilia mkono hivi. Tukatoka maaskari, ujue ya kwamba jela kuna security kali sana. Mfungwa anachungwangwa kuliko pesa. Security ile iko jela,
Security ya jela iko high kuliko ya huku ya do.
Ile iko jela. Kuna pesa kwa pango unaweza ifikia, lakini jela huwezi fikia mfungwa.
Ya kweli.
Sasa imagine hiyo security yote, huyu mtu amenishika mkono hivi, tunapita maaskari. Unajua kuna night shift na kuna day shift, wote na wanakaanga kama ni bloko moja wako kwa faranda hapa hivi wamelala, na juu kuna visukusi iko na mapunduki tena juu huko. Akanishika mkono hivi na tukatoka tukaelekea mahali kama porini hivi, kama sasa huko chini kwa mto huko hivi, msitu kubwa sana. Tulipo yani mahali tuko tunapita kwa msitu, anafanya hivi, miti inaanguka huku inaanguka hivi, na barabara ya white inafunguka hivi tukiwa tunakanyaka tukie. Sasa tulipofika akanisimamisha akasema ya kwamba have hope in God, utaachiliwa. Na saa hiyo hiyo akapotea. Kupotea mimi kushtuka hivi, naona niko kwa nyumba, watu wamekaa wananiangalia, wanasema Wafula, ni nini unafanya? Shida iko wapi? Nauliza ni nini? Anasema mbona bwana unatembea tu kwa nyumba bwana, hata mpaka tumeshindwa kulala, tukaona hatukuwezi huko naota hatuwezi kukusimamisha. Kasema kwani niko natembea? Kasema umeshinda unazunguka kwa nyumba hapa.
Niko natembea.
Unaona? Sasa mimi kutoka wakati huo nikawa na hope ya kwamba licha kuwa niko na hukumu nzito hivi, one day nitaenda nyumba, na nikaanza kutoa ushuhuda katika kanisani nikiambia watu mimi ninaenda nyumba.
Naenda home.
Sasa ilipokaribia hata sijafanya hiyo, sijasikiza, nilikuwa naambia watu mimi soon simalizi mwezi mmoja kabla sijaenda nyumba. Wengine wakasema huyu kichwa hiki inaruka huyu.
Amechizi.
Wanajua ile hukumu na hiyo ikifungwa na sukuma bwana, soma kati bwana. Unajua unapokuwa huko kuna kati si unapewa. Wewe soma kati yako mzuri, huenda umesahau.
Walikuwa wameona umechizi.
Mimi nikawaambia mwezi haiishi kama mimi sijaenda nyumbani. Na nitawaacha tu hapa mkiuliza.
Mkiulizana.
Kwa hiyo mwezi tu kabla haijaisha, si ni koti imeniita hii application na nimemaliziwa.
Sasa November.
Ndio siku hiyo watu jela walisema kumbe wewe unaombanga Mungu ambaye yuko.
Unaona? Na kupitia tu kwa maombi nilikuwa na hope. Mimi nilianzaka tu kuwa na hope kupitia kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba licha kuwa nimehukumiwa kunyongwa sitanyongwa. Licha kuwa hii nimehukumiwa hii maisha sitakaa jela milele mimi. Nitaenda nyumba na ilikuja ku happen na imefanyika.